Mwenyewe mwenye duka ndio wewe.
Yes, ndiye huyu. Ndio, salama sana.
Habari ya leo, siku mingi sijakuona.
Mimi niko labda wewe, mimi niko mzima.
Mzima. Ndio maana watu wasije kunisikia mkuu.
Yeah. Eh, unga ya ugali iko,
Una unga ya ugali, una mafuta ya mboga
pia mafuta iko.
na mkate mkubwa ule mkate wa kumbafu unayo?
Ndio iko. Eh,
Haya, naomba unipangie hapa.
yeah.
Mwanzo unga unauza hela ngapi?
Hiyo ni 250.
250.
Mkate ndio hii inatoka 70.
Naomba unipe mkate. Hiyo ndio mkate wa kumbafu mkubwa wao.
Hiyo ndio ilikuwa kubwa wao.
Haya, mwanzo uzia customer huyu hapa kwanza.
Karibu customer.
Kiberiti.
Kiberiti iko. Kiberiti inatoka shilingi 10.
Huyu
Nani?
Eh,
kiberiti ni shilingi 10. Nitamlipia huyo mrembo huyo, nitamlipia nitamlipia huyo ana matatizo, au sio?
karibu. Hata ndio.
Haya, mafuta ya mboga lita 10, lakini ananipa hasara.
Haya, mafuta ya lita 10.
Lita 10 hela ngapi?
Hela 10 inatoka 2500.
Lakini sasa hii vitu bana, nitakulipa mwisho wa mwezi, mwezi ujao, au sio?
Hapana customer, saa hizi economy iko juu sana, vitabu tulitupilia mbali. Saa hii hakuna kukopesha.
Bana. Kwa hivyo mnamaanisha nitalala njaa?
Hata serikali saa hizi hata sidhani wanakopesha watu.
Hamna.
Ndio.
Sasa mnataka kukaa na vitu vyote ndani ya duka au namna gani?
Sasa itabidi sasa urudishe zipate mteja mwingine ndio niweze kununua siku nyingine.
Kile ninajua tunafunga biashara, tunaenda nyumbani, mtajikulia wenyewe hizo unga na mikate zenyu.
Hmm? Hii unga yangu nilisema head customer anakuja anaipata hapo, lakini hakuna kukopesha.
Mtakula wenyewe, mtakula wenyewe. Ati mnafuata uchumi, uchumi. Serikali bana inafunga kampuni.
Kampuni saa hizi
Sasa hivi hatuendi kazi kampuni, mtakula wenyewe huku ndani.
sasa sisi hatuna njia ingine kama wanunuzi.
Ya kazi. Karibu, karibu customer.
Karibu. Koko iko.
Yeah.
Karibu weke koko.